Jina langu ni Maunga Junior na hapa ni Mpenja TV, mahali ambapo tunazungumza michezo kila kukicha, na nikukaribishe kwa sababu weekend ndio inaenda kuanza, weekend ambayo imechukua vitu vingi, weekend ambayo wale wote ambao wapenda soka, watani wa jadi, macho na masikio yapo katika taifa la Algeria, kwa sababu timu zetu kubwa mbili za taifa letu, namaanisha Simba na Yanga, zote zipo katika taifa moja, zikifuata alama tatu muhimu katika mashindano mawili tofauti, huku wananchi Young Africans wao wakiwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huku wekundu wa Msimbazi Simba wao wakiwa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunatambua kwamba mchezo wa awali mnyama Simba yeye aliweza kuchukua alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini wananchi Young Africans wao walianza vibaya, walipoteza chuma mbili katika dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Sasa wote wapo katika taifa moja, lakini timu tofauti, lakini pia na mashindano mawili tofauti. Niko hapa Maunga Junior kwa ajili ya kuhakikisha unaweza kuwafahamu kwa ufupi tu wapinzani ambao wanaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, na hao sio wengine bali ni Constantine. Lakini kabla sijakuweza kusogezea kwamba Constantine mpaka kufika hivi sasa kwenye ligi kuu ya Algeria wako nafasi ya ngapi, lakini pia historia yao katika mashindano ya kimataifa, nataka nikupe habari njema kutoka kwa Rhino Perfume. Hawa ni wauzaji wa manukato mbalimbali ambao ukifika dukani kwao utaweza kujipatia manukato ya kila aina tofauti tofauti. Wanapatikana pale Tabata Bima na lile duka lao la Kinondoni kwa Manyanya. Fika pale utajipatia perfume mbalimbali. Basi moja kwa moja nikupitishe tu kwa ufupi namna ambavyo hawa Constantine walivyo na mpaka kufika hivi sasa kwenye msimamo wa ligi wako nafasi ya ngapi. Kwanza hii ni timu kongwe kweli kweli, kwa sababu mpaka kufika hivi sasa ina miaka zaidi ya 126 na ilianzishwa mwaka 1898. Si haba, kwa sababu miaka 126 ni miaka kweli kweli, karne moja na miongo kama miwili hivi unaweza kusema hivyo. Sasa unafuata kama mwongo wa tatu. Kwa hiyo ni timu kongwe kweli kweli, na mpaka kufika hivi sasa kwenye ligi wao ndo kinara katika ligi kuu ya Algeria. Wamecheza michezo 11, wamefunga michezo mitano, wamedraw tano, wamefungwa michezo miwili, wana alama 19, wako nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili pale wapo wapinzani wa wananchi Young Africans, sio wengine ni MC Alger. Lakini kwa upande wa wapinzani wao ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba, wao mpaka kufika hivi sasa wamecheza mechi 11 kama hizo hizo ambazo wao wamecheza, lakini wameshinda mechi 9, wamefungwa mchezo mmoja, wamedraw mchezo mmoja, wana alama 28, wako nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nikupitisha kidogo kwenye ushiriki wake kwenye mashindano ya kimataifa. Hawa Constantine, hali yao iko vipi kwenye mashindano ya kimataifa? Kwenye CAF Champions League hao jamaa hawana historia kubwa, kwa sababu mpaka kufika hivi sasa wameshiriki mara mbili pekee. Wameshiriki mwaka 1998 ambao waliishia raundi ya awali, au sio? Lakini mwaka 2018, 2019 walifika hatua ya robo finali. Lakini kwa upande wa wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba wana kawaida ya kushiriki katika haya mashindano, kwa hiyo ni wazoefu. Lakini kwa upande wa Constantine ambao ni watani zao wa jadi hawana uzoefu mkubwa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho wao pia wameshiriki mara mbili vile vile. Wameshiriki mwaka 2014 ambao waliishia raundi ya pili, na mwaka 2016 pia waliishia raundi ya pili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye ushiriki wao kwenye mashindano ya kimataifa sio mkubwa hivyo, japokuwa yani sasa hivi ndo wapo wanatengeneza kikosi, wana timu, wanaongoza ligi, lakini kwenye ushiriki wao katika mashindano ya kimataifa unaweza kuona kwamba hawajafika hatua kubwa, ama japokuwa wana miaka mingi, miaka 125, lakini hawajaweza kufika hata hatua ya nusu finali ama kuchukua kombe, tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba wana rekodi wachie kufika nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika miaka hiyo, na rekodi bado zinaendelea kuzungumza. Nikupitishe kidogo kwenye mechi tano za mwisho ambazo hii timu ya Constantine waliweza kucheza katika ligi yao ama na katika mashindano tofauti tofauti. Matokeo yalikuwaje kwenye mechi tano za mwisho? Kwenye mechi tano za mwisho huyu jamaa ameshinda michezo mitatu. Katika michezo mitatu hiyo kuna mchezo mmoja wa klabu bingwa barani Afrika ambapo yeye aliondoka na alama zote tatu dhidi ya CS Sfaxien, lakini amepata draw Mchezo mmoja na amefungwa mchezo mmoja. Kwa hiyo katika michezo mitano Constantine yeye amevuna alama 10. Ni tofauti kidogo na wapinzani wake ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba. Katika michezo mitano ya mwisho yeye ameshinda michezo yote. Kama tunaweza kutambua kwamba alimpiga Namungo goli 3, akashinda na Mashujaa chuma 1, akamfumua KMC chuma 4, akafungwa Pamba Jiji goli 1, lakini Bravo naye akaja akachukua chuma 1. Hiyo ndio Constantine. Kwa ufupi unaweza kuifahamu kwamba kwenye msimamo wa ligi yeye ndio ambaye anaongoza akiwa na alama zake 19 na ana miaka kutoka imeanzishwa na miaka 125. Timu kongwe kweli kweli. Lakini pia kwenye haya mashindano ya kimataifa ukiangalia kwenye kafu ameshiriki mara 2 pekee, japokuwa ana umri mkubwa tokea imeanzishwa mwaka 1998 na hii mwaka 2018, 2019, lakini hajafika hatua kubwa. Hatua kubwa ambayo yeye ameshawahi kufika ni hatua ya robo finali. Hiyo sio kwenye kombe la shirikisho. Kwenye kombe la shirikisho ameshiriki mwaka 2014, aliishia raundi ya pili, lakini pia 2016 pia aliishia raundi ya pili. Mwaka 2024, 2025 yupo kundi moja na mnyama mkali, mnyama Simba. Atafika hatua gani? Kwa sababu ametoka pale alipokuwepo, amevuka na kwenda katika hatua nyingine. Inamaanisha alitoka kwenye raundi ya pili na sasa yupo kwenye group stage. Namna gani mchezo wa soka unavyobadilika. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, mnyama Simba asiingie na matokeo yake, japokuwa yupo ugenini. Details zao hao jamaa japokuwa haziridhishi sana, lakini lolote linaweza kutokea. Una nini comment yako juu ya timu ya Constantine? Rekodi zao namna zilivyo kwenye mechi tano za mwisho, matokeo yalivyokuwepo kama kwenye mechi tano za mwisho yeye jamaa ameshinda tu michezo mitatu, amedraw mchezo mmoja na amefungwa mchezo mmoja. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wao wameshinda michezo yote. Nini maoni yako? Kwa sababu umeweza kujua kwa ufupi details zao ziko vipi, namna kwenye ligi walivyo, ushiriki wao kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye mechi tano zao za mwisho walizocheza, umeweza kugundua kwamba ni timu ya namna gani. Je, unaiona nafasi ya mnyama Simba akiibuka na alama tatu muhimu katika huu mchezo? Tusubiri, kwa sababu siku ya Jumapili sio mbali na dakika 90 ndizo ambazo zitamua nani kuondoka na alama tatu muhimu. Mimi ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV. Sisi siku zote huwa tunazungumza michezo, na kama bado hujasubscribe basi subscribe, share, like na comment.